Guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Diamond Platnumz. Habari kubwa kabisa ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusu kumbukumbu ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz. Juma Lokole yeye ameposti picha ya Diamond Platnumz kisha akaposti wimbo huu hapa.
Nobody like birthday party, 'cause birthday party don't stop. Ain't nobody like birthday party, 'cause birthday party don't stop. Ain't nobody like African party, 'cause African party don't stop. Ain't nobody like.
Baada ya kuposti wimbo huo wa Diamond Platnumz, Juma wa Lokole alikuja akasindikiza na maneno ambayo yalikuwa anasomeka hivi: leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake ndugu yangu, bosi wangu, kipenzi changu, mtu na roho yake, mashallah, more life, huna baya kabisa mzee baba, mkombozi wa watu wengi. Huo ndo ulikuwa ni ujumbe wa Juma Lokole kwenda kwa Diamond Platnumz akitimiza miaka 34. Kumbuka Diamond Platnumz alizaliwa mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 1989 Tandale, Dar es Salaam. Leo anatimiza miaka 34. Sasa baada ya Juma Lokole kuandika moja ya ujumbe huo, wadau mbalimbali na wao wamekuja wakaendelea kumpongeza. Ni moja ya habari kubwa sana huku mjini Instagram, wadau wamekuja wakaendelea kuzungumzia birthday hii baada tu ya Diamond Platnumz kutimiza miaka 34. Kila mmoja amekuja akaandika la kwake. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba hujaandika mme wako mbona? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na yule mtoto alizaliwa Agasti, mkamdanganya alizaliwa mbona haujamposti? Yule mtoto ambaye ni Nasibu Junior Tom Kaka, unaambiwa alizaliwa mwezi wa 8, lakini wakaudanganya umma kwamba amezaliwa mwezi wa 10. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba huyo akasema kwamba happy birthday kijana wa Mama Dangote, lakini hiyo birthday song haibambi hata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kipenzi cha Juma, katika emoji za kucheka bado hujasema. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo maana nimemuona Tanasha Bongo, safi sana, happy birthday Nasibu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanaume unamwambia mwanaume mwenzako kipenzi chako. Oh, hehe. Mwanaume unamwambia mwanaume mwenzako kipenzi chako kweli? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aishi tu kwa kweli, hana baya, aishi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo aise, yani password za wifi ofisini wamezibadilisha. Happy birthday Diamond Platnumz, happy birthday. Lakini huyu hapa akasema sasa ndo nini jamani, sio maana. Lakini nani na Simba la Masimba Dangote, happy birthday kwa kutimiza miaka hiyo. Lakini Oktoba oe, akaweka emoji za kunyosha mikono. Kiufupi watu waliozaliwa Oktoba hatunaga baya, roho safi, sema hongera kwa kuongeza mwaka mwingine chimba. Akaweka emoji za fire, alimaanisha Chibu ila hapa ameandika chimba. Waliozaliwa mwezi Oktoba unaambiwa watu hao wana roho safi sana. Kipenzi changu mie na yeye kazaliwa Oktoba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa kuwaposti mabwana zako uko vizuri sana. Kumbe Chibu happy birthday Simba la Masimba Dangote kipenzi chako wakufila. Sorry. Lakini happy birthday Mondi kwani vizuri umetimiza miaka kadhaa. Hongera sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda. Lakini happy birthday tajiri. Lakini huyu hapa akasema kwamba Diamond Platnumz happy birthday, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye mafanikio tele, nyota ing'ae kama nyota ya Yesu Kristo ambayo haitofunikwa kamwe.
Unaambiwa nyota yako Diamond Platnumz ing'ae kama nyota ya Yesu Kristo ambayo haitafunikwa kamwe. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba happy birthday Diamond Platnumz, happy birthday to you kipenzi cha Juma Lokole, happy birthday Diamond Platnumz. Hakika maoni ni mengi sana. Diamond Platnumz alijimbia na wimbo ambao huu hapa ambao Juma Lokole aliuposti katika ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu andika maoni yako hapo chini ukimtakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa Diamond Platnumz.